Miaka 8 imepita toka mwekezaji amepewa asilimia 49 na wanachama wakawa na asilimia 51 kwenye klabu ya Simba ambayo walikuwa mabingwa nchi mara 4 mfululizo na robo fainali za Champions League. Miaka 4 ya mwisho hii mambo sio mazuri. Majirani wamekuwa mabingwa nchi wanaenda Champions League, wamecheza fainali ya kombe la shirikisho.
Mara tatu.
Sisi tuko tunapiga tu mdomo. Stori ya mtaani ni kama timu imegawanyika mara tatu. Lakini kabla sijaendelea na stori ya Simba nataka nikwambie, si unajua kama Euro inaendelea kupitia Betway, ukiwa unacheza zako kasino unaweza ukapewa bonus ya mpaka spin 20 ili uendelee zako kucheza kasino. Mambo mazuri kabisa. Sawa. Mtaani mambo yamegawanyika. Timu ina kama matabaka matatu. Kuna ya mwekezaji, kuna ya wanachama na kuna wale ambao wanaisoma katiba A to Z na kutuambia hela iko wapi. So, wewe kama shabiki wa Simba nataka uniambie kipi unadhani kifanyike? Wapi tunakosea? Inaitwa Danadana FC siku hizi, kwamba kutoka huyu anampa huyu, kutoka huyu anampa huyu, yani wanapasiana wenyewe kwa wenyewe. Sisi tunataka kunyanyua kwapa. Mwekezaji anaweza akatupa huo mpango? Kama atatupa kama alivyotupa miaka 4 ya kwanza, kwa nini tunapiga kelele nyingi? Je, sisi kama wanachama ni kipi ambacho tunakileta ili haya mambo ambayo yanaendelea sasa hivi yasiendelee? Niambie wewe ambaye unampenda mpira au shabiki wa Simba, kipi kifanyike? Me, I'm very tired.